Mama Musa, leta vitu hivyo. Sio na wasiwasi.
Mwenyekiti gani mlevi?
Hapo mko na mwenyekiti.
Ila jamani kweli.
Nikipata mwenyekiti kama huyu. Mwenyekiti kama huyu.
Mwenyekiti, sina ngwambie. Chupa hizi hapa mimi naleta. Na kudai deni langu 3000 ya nyuma ambayo ulikopa. Nataka sasa hivi 3000 naudai sasa hivi. Alafu sikia, leo hii ukilala hapa hapa hakuna kulala. Kila siku ukilala unalala kwangu, alafu mke wako anakuja kutuletea shida. Kazidi mwenyekiti gani?
Mimi si bebi kabisa.
Shika hela yako.
Bado deni langu hili.
Shika hela yako.
Sawa mwenyekiti. Hapa leo hamna kulala jamani. Wateja wangu huyu leo asilale mwenyekiti hapa kazoea.
Mama Musa, mwenyekiti mdai.
Kila kitu sikubebi.
Umesikia?
Umeelewa wewe?
Wewe asijalewa mimi.
Wewe ndio umeelewa mabebwa kila
Mimi nikilala kwake hivi nyinyi. Hivi nyinyi mna masiara
zake ni zile zile za kubisha mada, unaleta hii analeta nayo jua yeye mwenyewe.
Tena unaukosea ushehe.
Si mtendaji mwema wewe kwenye serikali.
Mimi nakwambiaje?
Uchaguzi ujao
Aliwezi hapa nilipokuwepo mimi mwenyekiti, aliwezi likaja defender wala.
Hivi mama, baba amerudi?
Babako bado hajarudi.
Kama hajarudi basi atakopoka kijua vya pombe maana yule. Kila siku ya kulewa. Kila siku Ila baba yule mama amezidi.
ya babako.
Kila siku ya kulewa, hata siku moja apumzike. Kwani ile zela zake za kuchezea?
Namjua babako jinsi alivyo yeye mwenyewe.
Akija hapa anaanza kutusema sema hivyo cha karibu.
Aele na wewe umeshaanza.
Ila mama kwani uongo?
Hivi sio poa unavyonifanyia, ila kinyonge sana mimi navumilia kama mtoto te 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 te. Eti sio poa unavyonifanyia.
Mama, mume wangu.
Oh, sio poa
Hapo una adabu wewe. Mshenzi wewe.
Ila kinyonge sana.
Babako
Mama, mume wako anarudi amelewa chaka.
Mimi
Wewe nawe.
Eh, sio poa.
Karibu mama.
Mke wangu.
Sawa baba.
Marahaba, ujambo mama.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo mama.
Karibu.
Asante.
Naona baba ushapendeza na kofia kama ganda la chungwa.
Wewe. Eh?
Hivi we mtoto wewe. Mbona unakuwa mshenzi mshenzi wewe? Mshenzi kabisa.
Karibu.
Mke wangu. We mwana.
Abeba.
Kalete maji huko. Mke wangu. Mimi na maongezi na wewe kama dakika 3 au 5 hivi ndio tosha.
Sawa. Mwanangu.
Mke wangu, mimi kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani?
Si kuhusu hawa watoto.
Watoto? Watoto wamefanya?
Mimi nahisi hawa mimi sio watoto wangu.
Jamani.
Hivi mke wangu, kama kweli mimi watoto wangu, mbona hawajafanana na mie? Hatujafanana kabisa. Alafu naambia watoto wangu.
Kwani hawa watoto wakifanana na mimi mama yao kuna shida gani? Kuna shida wakifanana na mimi mama yao?
Hivyo wakosa kufanana na mimi baba yao Elsa mjini, waje kufanana na wewe tipo tipo tetema. Hivyo wewe kwani nakuingia akilini kweli?
Hivi baba, unataka sisi mabinti zako tufanane na wewe? Ukifanana na wewe tutaolewa kweli? Maana siku hiyo sura mweusi kama umepigwa na bomu.
Unaona? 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 Unaona?
Afu wewe na wewe. Una shida gani wewe lakini? Eh? Una shida gani nakuuliza? Wewe. Toka hapa. Si nimekwambia utoke. Nimekwambia toka.
Sasa mimi naondoka.
Ila nikirudi hapa baadaye naomba unigee jibu ambalo liliokuwa na akili na kina, sawa?
Mbona unacheza na kete nne? Kete moja iko wapi bwana? Bado. Hayana.
Nimekosa cheo.
Eh?
Sasa mdogo wangu mbona unakunywa peke yako?
Basi nimenunuliwa mimi.
Kwani umenunua kisa kuna babako mbona unanyima eh? Sawa ni nyime.
Alafu dada, mimi nafanana na wewe.
Mimi wewe hujafanana na mimi, mimi nimefanana na mama, umefanana na baba. Mbona sura ni kwa weusi kama lami.
Kwa nini unaniambia mimi nimefanana na baba?
Hivi wewe hujioni macho yako? Sio sura, sio macho, umefanana na baba. Hivi baba yule akiwa gizani anaonekana kwani mdogo wangu? Mimi na wewe hatujafanana. Au umefanana na baba, mimi nimefanana na mama. Angalia uso wake kama lami.
Labda wewe nikikwambia umefanana na baba.
Wewe ndio umefanana na baba, sura yako kama mwanaume.
Wewe ndio umefanana na baba.
Hata aibu kivaa suruali wewe, unaonekana kama dume kabisa. Baba mweusi, wewe mwenyewe mweusi.
Mmeanza?
Hapana mama, ndo ameanza.
Mama ndo amefanya mimi nimefanana na baba.
Eh. Hivi nyinyi mna matatizo gani lakini?
Hapana.
Nauliza mmeanza?
Hapana mama. Ila huyu ndo anaanza.
Ah, wewe.
Mama ananiambia ati mimi nimefanana na baba.
Alafu nimewasikia sui mweusi sui vipi?
Kwani mama uongo, baba sio mweusi?
Eh! Kwani baba wewe uongo baba sio mweusi? Awe mweusi. Awe kijani. Yule ni baba yenu. Na atabaki kuwa nani? Baba yenu. Sasa ole wenu. Nivisikie tena hivyo vidomo vyenu vinasema oh, mweusi mweusi.
Mwenyekiti! Mwenyekiti, nakwambia hivi. Nakwambia hivi, toka huko ndani. Kama mwenzao wanawake hapa mtaani, sio mimi. Mi baba kwangu paguma uniwezi. Nakwambia hivi, kama uko ndani huko nakwambia utoke.
Kwa nini dada vipi?
Nakuuliza hivi, huyu mmeo hayupo?
Hiyo ndo salamu. Kwani hujafunzwa eh?
Dada samahani, nimemfuata mwenyekiti, wewe sio mwenyekiti. Nakwambia hivi wewe mwenyekiti, kama uko ndani naomba utoke sasa hivi. Wewe vipi na wewe? Nakwambia hivi narudi, wewe mwenyekiti narudi. Nakwambia hivi ninarudi.
Subiri kwanza, usiondoke kwanza shoga yangu.
Ninarudi, siondoki mazima, ninarudi baba yeye, nakwambia hivi narudi.
Twende kwanza. Shoga yangu twende kwanza.
Mke wangu.
Nini bana? Alafu hivi kumbe zile tabia zako hujaziacha tu.
Mke wangu, watu wengine achana nao. Watakuumiza kichwa chako.
Wewe vipi?
Shoga yangu shida nini? Heka heka toka nyumbani mpaka kwa mwenyekiti.
Yaani Zali wewe hujui tu shogangu. Yaani hakuna unachokifahamu. Upo mama?
Ndio nataka kujua.
Yaani shogangu, wiki nzima hii mwenyekiti mimi kanijaa kwenye kichwa changu. Unaona hili kichwa langu hili? Mwenyekiti kanijaa wiki nzima. Shogangu. Nikiwa kitandani nimelala, namuota mwenyekiti nipo naye. Isitoshe, naenda chooni, mwenyekiti ananisindikiza tena kwa mahaba mazito. Mimi ananiambia nyimbo za Harmonize, zao sijui kitoto cha 2000 kimeenda kimerudi. Amejuaje kwamba ni mtoto wa 2000? Amejuaje? Kama sio mchawi ni nini?
Haki ya Mungu. Shoga yangu wewe, mwenyekiti ashaanza kukaa akilini. Haya, tangia lini huyo mwenyekiti akaanza kuimba nyimbo za Harmonize na leo kwa mara ya pili?
Yaani shogangu Zali, mimi naongea wewe unacheka. Kwa hiyo mimi nachekesha hapa hivi nilivyovaa labda hivi nachekesha.
Shoga yangu mimi sina maana hiyo. Hiyo unanifurahisha. Au ushaanza kumpenda mwenyekiti wewe?
Wewe tena ukome.
Shoga yangu hapo umegusa pabaya. Yaani mimi nishinde, yaani mtaa mzima huko na mahandsome kama wote. Nije nimpende yule mwenyekiti ule mweusi kama mimi hapa. Huyo mtoto si tutazaa, sijui atakuwa lami, sijui atakuwa ni kitu gani. Mimi nimpende mwenyekiti mama? Siwezi, haitotokea hata siku moja. Na huyo mke wake naona alikosea pale, alilogwa. Mimi nakwambia hivi. Shoga yangu siwezi hata kukumpenda huyo mwenyekiti. Sasa nikwambie udugu wangu, tuondoke.
Sawa, twende. Ila
Sitaki.
Mwenzangu, haya.
Shoga yangu hapa kazaa. Yaani kazaa.
Unaona eh?
Yaani mwenyewe ananitia hata hamasa nizae yani.
Haya.
Hey.
Wewe tena.
Yaani wewe acha.
Mnachelewa nini sasa?
Tunakusubiria kwanza huyo akuwe na sisi ndo tufuate. Haya.
Jamani.
Mna mambo.
Na babake yuko wapi jamani?
Shoga yangu. Yaani. Hey, sipati picha.
Ushaanza na mambo yako.
Penye tu kusikia nimeshajifungua, afu nimemleta mtoto wa kiume.
Wacha we.
Udugu. Huko nahisi kama kagaragara mpaka chini.
Kavurugu hapo hatari. Eh?
Ana kimuhemuhe.
Eh?
Yaani namwombea Mungu tu asipitiwe na pikipiki huko barabarani.
Eh.
Shoga yangu, tumekuletea zawadi hapa, sijui hivi ndio vitamtosha mwanetu.
Mazi.
Maana hizi hapa hizi.
Shoga yangu, maana tulikuwa tunajipanga tukuletea hata beseni.
Sio azai, mbona kadhaa.
Sasa hivi hali ngumu.
Subiri. Ndio namsikia huko.
Salisema azai, mbona kadhaa.
Shika kabisa shoga yangu.
Jamani sema azai, mbona kadhaa.
Haya shemeji.
Sema azai,
Shem tena.
Wacha.
mbona kadhaa.
Wewe.
Hapo sema azai, wewe mbona kadhaa.
Jamani. Shemeji bwana mambo yake.
Yaani mke wangu leo mimi umenisimisha sana.
Wacha.
Sana hapa mtaani.
Eh?
Sawa, hakuna mtu ambaye ulikuwa unasema oh, mke wako azai sijui namna gani. Nini iko? Cheki kitu tu.
Dume tena.
Dume hilo lenyewe. Nini huyo? Sasa hivi mtaani nikipita, natamba tu.
Halo. Shemeji.
Nini unasemaje?
Na kitambi kinaota.
Dume lenyewe hilo.
Dume. Wacha.
Shemeji.
Chata hiyo shemeji. Kama nakuona.
Yaani hadi pua, yani hadi pua, yani mule mule, yani shemeji.
Ulivyofanana. Acha. Hongera shemeji.
Vipi tena shemeji? Mbona mmebadilika ghafla?
Umshenzi atanitambua.
Shemeji.
Shoga yangu, kulikoni shemeji? Mbona vile hai hai? Mwenzangu, kwani vipi shemeji, mbona kaja hapa?
Shemeji, kwani kuna nini? Mbona umetoka na panga?
Sasa mume wangu vipi lakini?
Jamani. Kitu utakuwa umemuudhi jamani.
Aka nimuuzi nini tena mimi jamani?
Maana shemu kaja kwa furaha, akamuona mtoto tu kaanza kubadilika na kwenda ndani kushika panga. Kwani kuna tatizo gani?
Yaani hapa mwenzenu nimevurugwa. Yaani hapa tu mnanichanganya, natamani hata kumdondosha mtoto ujue.
Ah, na hilo panga naenda nalo wapi?
Mimi mwenyewe sijui.
Alafu naona sura yako wewe ni ngeni kwenye mtaa wangu.
Ndio. Kama nilivyokuambia, nina kama siku 3 ndio maana niko hapa. Nahitaji kuwa mwenyeji wako katika mtaa wako.
Mwenyekiti, tuheshimiane mwenyekiti. Mwenyekiti tuheshimiane. Naona sasa hivi unaingia kwenye anga zangu, si ndio? Mwenyekiti, sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja, lakini leo nitakuvunjia heshima. Niache!
Kaka nini?
Niache! Wewe kutembea na mke wangu mimi wewe. Wewe tembea muonyeshe. Na yule mtoto utamlea wewe. Mimi simlei. Simlei yule mtoto.
Kaka vipi? Kaka nisikilize kwanza, nisikilize.
Kubwa.
Kwani vipi? Yaani unataka kwenda jela, unainua kesi unataka kwenda jela. Kwa kitu kidogo tu, hasira siku 3 unaenda kufungwa jela miaka 10 yote.
Kama hoja yake niende. Wewe mwenyekiti lazima nikuonyeshe.
Achana naye bwana wewe.
Na hivi yule mtoto wako uje mchukue. Mimi simlei na usipokuja kumchukua na mleta hapo kwenye nyumba yako utajua mwenye tipo tipo lako tetema lile sijui namna gani. Atalea yule mtoto.
Kaka, nenda bwana.
Mshenzi wewe. Nitarudi kwa ajili yako. Oya, oya, niangalie vizuri, niangalie vizuri. Mimi hapa nitarudi kwa ajili yako.
Kaka, achana na huyo, nenda bwana, nenda nakuomba.
Mchawi mkubwa wewe.
Na mimi ndo nakungoja sasa urudi tena hapa. Kuna deki. Oh, wakazana wanashoboka shoboka wenyewe. Mwenyekiti, njoo. Njoo na kukusubiri mimi. Shenzi.
Chukulia poa eh? Nakwambia nitawajaza sana mimba wake zenu. Mimi ndo handsome wa mtaa huu. Shwaini wewe.
Wewe Kinana. Hivi wewe Kinana, habari za kunikimbiza mimi mama mtu mzima nilikwambiaje?
Kwani mama hujaona?
Kuona nini? Nimeona nini?
Kwani mama hujaona?
Nione nini sasa ndio useme jamani?
Hivi mama hujaona wanaume wote hapa mtaani mpaka umeenda kumchagua baba yule? Mweusi dume la nyani.
Mimi tena. Hivi kila siku Kinana ulikuwa mama namtaka baba, mama baba, mama baba, mama baba. Leo nakupeleka kwa baba yako unaanza kukimbia. Ina maana hicho ndio ulikuwa unataka ukanikimbize unirudisha, si ndio?
Kwanza baba yenyewe sijafanana naye, baba anakunywa pombe.
Wewe masuala kunywa pombe achana nayo, ila wewe umefanana na mimi, si tumeelewana?
Mama, toka lini mimi nikafanana na wewe?
Wewe mtu mbona mjeuri?
Mama, mimi simtaki baba yule.
Kwa hiyo hutaki, unataka nini?
Kama baba ila kama baba yenyewe ndio yule. Tuondoke tu nyumbani.
Ah, tangulia nyumbani. Ah, ila huyu mwenyekiti aisee alijua kuniharibia maisha. Yaani kiasi kwamba mpaka mtoto mdogo. Nami alinipataje kwanza? Hata hivyo niliacha banga. Ila ngoja kwanza niende nyumbani. Tutakutana tu na wewe.
Maili moja oye! Maili moja safi! Safi! Hiyo imependeza hiyo. Sasa leo ndugu zangu tumeitana hapa, kuna mambo.
Tutazungumzaje mambo huku umelewa? Unatuelewa kweli wewe?
Kaa kimya usiniharibie kikao. Ndugu zangu leo tumeitana hapa, kuna mambo ya msingi.
Mambo ya msingi gani? Wakati mpaka muda huu tayari ushalewa. Utatuambia nini wewe mwenyekiti? Mbona hujielewi?
Hivi nyinyi mmeambizana nini? Msiniharibie leo kuna mgeni, sawa? Kwa hiyo mambo ambayo ya muhimu tuliyoitiana hapa leo, hatutokaa sana kwenye kikao hichi. Swala la kwanza, maendeleo ya mtaa wetu. Swala la pili, tumefikwa na ugeni. Na swala la tatu ni kufunga kikao. No question. Kwa hiyo tusipoteze muda sana. Nyinyi wenyewe mnajua jinsi gani mtaa wetu maendeleo yake yanavyokwenda slow slow. Na hiyo yote kwa sababu hatupendani. Kwa hiyo tusicheleweshe sana, mwisho wake utamu wote nikamaliza mimi. Ni muda sasa wa kumkaribisha mgeni. Eh bana, karibu.
Asante sana. Asante. Jamani, habari za jioni.
Salama.
Maili moja oye.
Oye!
Nafurahi sana kukaribishwa na wenyeji wangu. Nimeupenda sana mtaa huu. Unapendeza na mimi mwenyewe nimeupenda sana pia. Na niupongeze kwa kuwa ni mtaa mzuri. Ila kuna vitu kadhaa vinaniumiza na vinanikera kwa vile vitu ambavyo nakutana nazo siku mbili kadhaa ambazo nilikuwa hapa ama nipo hapa. Unajua fikra ukiziweka sana kichwani ni rahisi kuharibu. Sio, tunaelewana?
Ndio kabisa ndugu zangu. Huyu ndio anayefaa kuwa kiongozi. Sio kwa mwenyekiti tuliokuwepo naye tuliomchagua. Tulikosea kuchagua kiongozi. Kiongozi gani kama huyu? Huyu hapa ndio anafaa. Mnaonaje ndugu zangu? Ndio.
Hebu kaa chini kelele wewe.
Hatukutaki. Hatukutaki.
Nadhani mwanzo sikujitambulisha jina langu. Sasa naomba nijitambulishe ili muweze kunifahamu. Jina langu mimi naitwa Shaba.
Shaba? Kumekucha jamani.
Samahani ndugu. Unasema unaitwa Shaba?
Mimi nahisi hatujakuelewa. Hebu iweke sawa hapo. Umesema unaitwa?
Samahani sana. Mimi naitwa Shabani.
Tulieni kwanza. Tulieni kwanza.
Baki na watoto wako.
Hatutaki. Wale wale. Hamna maana chochote hapa, bora tuendeke zetu. Upumbavu mtupu.
Mwenyekiti, kwani vipi?
Tatizo jina Swaiba.
Jina limfanyeje?
Mimi mwenyekiti wao naitwa Shabani. Kwa hiyo ni wa jina wangu.